Tunatakiwa tuvilinde sasa hivi ni hivi.
Viwili.
Namba 1 nembo ya Simba.
Ndio.
Namba 2 Ahmed Ally. Hao walobaki wote miayusho manyangu nyangu.
Sawa, lakini Miraji, hebu tuzungumze.
Wanatuzingua. Champions League.
Ile ya Doumbia.
Timu inahitaji Champions League katika miaka yote 10 wewe unaiongoza timu, hakuna hata msimu mmoja uliomsajili mchezaji bilioni 3.
Hata mmoja.
Ona pale mnyama kanguruma. Simba katika movement ya watu wengi ananguruma, lakini kila kiangalia hivyo anaona kumbe wanangu, kumbe ndugu zangu.
Yani kwa hiyo alikuwa anaona Simba wenzake bana.
Yaani sasa hivi Chagamba, Simba inatakiwa icheze kwa mifumo ya cross ili kumwangalia Doumbia. Sasa wewe mtu kama Libasi umwambie apige cross, si unamtukana yule?
Hawaii.
Kumjua anakasha kucheza namba 6.
Hajawahi.
Chagamba, mtu wote umri unavyoenda anatolewa nyuma anapelekwa mbele, sio kutolewa mbele kurudishwa nyuma.
Sio kutolewa mbele, kurudishwa nyuma.
Nyuma kuna pressure sana. Wewe Mahema unamleta namba 6, hiyo si hatari.
Kubwa, kubwa. Asha hiyo.
Mkihitaji tutaenda kuongea ofisini kwetu. Hili ni tamasha. Tusiwatoe watu kwenye mchezo, tusiwagawe watu. Pale mimi wamenifurahisha. Yule alikuwa na mamlaka kaenda kutafuta kituo kimoja akapasua, yule kaona muda akakosa kaenda kutafuta Simba Day naye kaenda kupasua.
Pale pale wana Simba wakiwa wanasikiliza.
Wanaenda kulumbana. Ndio maana nikakwambia wale wote wanazingua usiwatetee. Umeona akili hiyo?
Nishakosa goli na acha penalti.
Umeona Shashamani jana Chagamba logo nafasi kaenda Yanga kuwapa faida.
Katengeneza penalti.
Sasa jiulize mbele una shasha. Ile ni hatari.
Shamsikia ulikotoka.
Wewe Chagamba haiwezekani unasema una bilioni 30 alafu sisi tunapata tabu.
Bilioni 30 ipi tena hiyo?
Sikasema bosi kuna bilioni 30.
Hivi anasema kuna bilioni 30.
Sasa katika bilioni 30 kuna mtindo alikuwa anamstoa Ahmed Ally. Kumbe tupo kwa wana. Tufungulieni basi.
Twende tukasalimie.
Tutafutieni nafasi ya kukaa. Mimi ningeambia sikilizeni wanangu. Unajua nyinyi ni wakubwa sana. Na nyinyi tumekuwekeni hapa.
Adhenu mkakae.
Sasa kwa sababu tumekuwekeni hapa, kakaeni pale. Hivi tuambie hela ipo benki kama ipo mkononi.
Unamaanisha nini?
Chagamba anatudanganya tu, vitu vyote alivyoongea pale Samjo, hamna hata mmoja original pale.
Yaani Samjo pale iko wapi?
Samjo, Chagamba wewe karudia tena kauli yake Ahmed Ally, weka kwenye rekodi mbili. Ukimweka kwenye rekodi ya Cristiano Ronaldo saluti, ukimweka kwenye rekodi ya Messi saluti. Kwa sababu hao ndio wachezaji wanaweka rekodi yao alafu wanavunja wenyewe. Sasa Faisal tunamsajili sisi Simba na Yanga, hata mwisho ipo Azam.
Pesa ziko benki.
Tunasubiria wewe free ndio tuende tukauane.
Na akiwa free yule akiwa free.
Nakwambia free aje watu watauana. Haki ya Mungu nakwambia kuna watu maji ya Zanzibar watu namba 9 wanadondosha Shashamani. Una Chama, una Matselala, una Libase. Chagamba haki lillahi nakwambia Chagamba mechi ya Ngayo ungefutwa. Kwa nchi hii ninavyoijua mechi ya Ngayo ungefutwa.
Ingefutwa.
Tungeambiwa ligi ishachelewa.
Karibu sana Touchline kwenye kio chako unachokiangalia hapo. Hiyo ni Finest Online ambayo inaletwa kwako na udhamini mkubwa wa KingBet, ambao hawa wanakurudishia mara 150 ya dau lako iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Lakini usisahau ya kwamba wako na option kubwa inayoitwa One Up, ambayo hii inakuwezesha wewe kujishindia kila mkeka iwapo tu utaipatia kuitumia sahihi. Kumbuka ya kwamba unatakiwa uipe timu ambayo una uhakika ina uwezo wa kuongoza kwa goli moja peke yake, na mara baada ya kitendo hicho kutokea, timu uliyoipa ikaongoza kwa goli moja, basi mshiko wako moja kwa moja utaingia kwenye akaunti yako ya KingBet, na usisahau kwamba wanakwambia beti na ushinde kifalme. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, huyo akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, na muda sio mrefu sana tutawatangazia mahali kwingine ambako kiurahisi zaidi unaweza ukampata Kauga Kanzu Classic. Tuko pia na Serenti Sauna, huimarisha kinga yako ya mwili ikaweze kupambana na magonjwa nyemelezi, kukupa huduma kama sauna ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini. Lakini ziko huduma kama spa, massage, scrub pamoja na stima. Ukiwahitaji Serenti Sauna utawapata Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na wao pia wana taarifa nzuri, muda sio mrefu wataniruhusu nikuletee wewe hapo ulipo. Tuko pia na 10 Below ambaye huyu anakupa jinsi kali, t-shirt kali pamoja na chepe kali. Wao wanapatikana Sinza Mori, na ukifika pale kwa promo code yetu ile ile ya kwamba wewe ni mwanafamilia wa Finest Online, basi ujue ya kwamba umepata punguzo la kutosha. Hakikisha ya kwamba unatushukuru baadaye. Juzi ilikuwa ni Simba Day, jana ilikuwa ni Yanga Day, na huyo unayemwona mbele yako ni Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa. Ukipenda mwite Dimitar Pantev, ukipenda mwite Zemaga Soze, ukipenda mwite Jairuti mwenyewe, ukipenda mwite African Joy, ukipenda mwite Che Guevara Umoja wa Mataifa. Miraji, hii ni Siemens?
Yeah.
Ah, sio bwana. Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa. Kwema kwanza.
Alhamdulillah kwema.
Mzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Juzi kama umekodisha kamera za Azam.
Hapana Chagamba.
Muda wote unaonekana wewe tu.
Tunajua tunaruka mzee wangu. Ndo sikukuu yetu ile Chagamba.
Ndio sikukuu yetu.
Chagamba, ukipata furaha onesha kweli una furaha, ila usioneshe pale unapopatia furaha yako.
Sasa Miraji, leo na jina lingine nimepewa nikuletee.
Unaelewa? Ndio.
Ila naomba nikwambie kwanza usikasirike.
Ndio.
Kuna watu wanakuita pesa ziko benki.
Pesa?
Ziko benki.
Aha, maisha ya kizamani hayo.
Maisha ya kizamani hivi, ajina hilo upewa.
Aga maisha ya kizamani.
Miraji, Turudi kwenye tamasha ambayo tumelishuhudia Simba Day.
Maisha ya kizamani. Ndio.
Halafu tutakuja kwenye tamasha la Yanga Day. Kwenye yale matukio mengi ambayo umeona kwenye Simba Day, ni lipi ambalo limekufurahisha zaidi na huenda likakaa kwenye kichwa chako kwa muda mrefu zaidi, ukiachana na kukodisha kamera za Azam?
Ndio. Chagamba. Umemwona yule Makonde?
Makonde Chinga.
Umeona eh? Namba moja, tuilinde
Namba moja.
nembo ya Simba.
Sawa.
Namba mbili, tumlinde Ahmed Ally.
Kwa nini?
Ndio furaha yetu ile.
Ndio furaha yenu.
Ndio furaha yetu. Hao wengine wote wanazingua.
Hao wengine
Kweli nakwambia. Hao wengine wote wanazingua.
Wanazingua.
Kuna baadhi ya wachezaji wanazingua, viongozi wanazingua, ila Ahmed Ally tumlinde. Yaani namba moja nembo ya Simba. Namba mbili Ahmed Ally tumlinde. Chagamba ndio furaha yetu. Timu ikipata matokeo mabovu, mwangalie Ahmed Ally. Faraja ambayo unaona tu bonanza umeona. Watu washaanza kuposti picha za saluni, watu jina la Mang'omba washaanza kulitaja vizuri. Umeona kwamba kumbe sio gumu eh. Tena wamelitaja vizuri. Ng'aa imepigwa tupa. Timu ikipata matokeo mazuri, angalia Ahmed Ally. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tunavyoshangilia naye kwa tania watani.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Alafu angalia kwenye tamasha letu la Simba Day. Ushanielewa? Yaani Chagamba Ahmed Ally kama Cristiano Ronaldo na Messi. Yaani wale wanaweka wenyewe rekodi na wanavunja wenyewe. Ndio Ahmed Ally. Yaani ukimtaja Ahmed Ally weka kwenye rekodi mbili. Ukimweka kwenye rekodi ya Cristiano Ronaldo saluti, ukimweka kwenye rekodi ya Messi saluti. Kwa sababu hao ndio wachezaji wanaweka rekodi yao alafu wanavunja wenyewe.
Yaani wenyewe hakuna mtu akuvunja.
Yeye mwenyewe, yaani toka Simba Day Ahmed Ally ianze. Yule mwamba kila siku Chagamba Anakuja na jambo, yaani jambo jipya.
Anakuja na jambo jipya.
Alafu yale mambo anakuja nayo Chagamba, vizazi na vizazi. Umeona watakumbuka.
Watakumbuka.
Watakumbuka, mimi nakwambia Chagamba. Wapo watu ambao Chagamba wameanzisha, wanaleta hamasa, lakini Chagamba kwenye ubunifu, yule kama Cristiano Ronaldo au Messi.
Ndio. Ndio. Lakini Miraji, kitendo alichokifanya Ahmed Ally.
Unanielewa Chagamba?
Kile kitendo alichokifanya Ahmed Ally kile juzi.
Kipi? Kipi?
Kuingia na wale mabwana wawili.
Wewe Chagamba, ule ubunifu.
Ubunifu.
Ubunifu mimi nakwambia Chagamba, na ukitaka kuamini Chagamba ule mzigo katoa mwenyewe mfukoni. Kwa sababu ule mzigo wangetoa viongozi wa Simba wasingeshangaa pale.
Wao wenyewe walishangaa.
Wenyewe wameshangaa, elewi yule mwamba na yule mwamba anatoa mzigo wake mwenyewe mfukoni.
Alafu ngoja Miraji nikwambie, mimi kwa tetesi nilizozisikia, gharama ya kuwachukua wale ukaingia nao kama vile ni takriban milioni 40. Sijajua usafiri wa kuwatoa walikotoka, lakini nimeambiwa ile squad yote uliyoiona juzi ile ni milioni 40.
Chagamba, Ahmed Ally kauza gari moja Land Cruiser kwenye kampuni yake. Alafu hela yote kaenda kukodisha wanyama pale.
We.
Yule mwamba hela akatoa mfukoni mwake.
Kwamba jamani, nataka kuingia hivi.
Yaani Ahmed Ally Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, wala tusipepese macho.
Ndio.
Umeona Simba Day tulizofanya zote katika upande wa burudani. Yaani ule msimu ambao tulomleta Diamond. Unakumbuka?
Helicopter ule.
Unakumbuka?
Na Haji Manara.
Yaani ile rekodi yake imeenda kuvunjwa na Mbosso. Lakini hao wengine wote wanakuja. Lakini ubunifu wao wa kawaida. Ubunifu waliokuja nao Diamond. Wewe ule ubunifu Chagamba uliishi sana, ndio umekuja kuvunjwa na Mbosso. Sio, unanielewa? Tunamheshimu King Kiba, nyimbo yake inaishi, lakini ubunifu wake bado upo chini.
Ubunifu wa King Kiba.
Sio, unanielewa? Sasa katika mabadiliko ya ubunifu, umeona kila siku unakuja tofauti tofauti. Ahmed Ally ndo mtu pekee anaweka rekodi.
Kila siku anakuja na jambo jipya.
Ndo pekee anaweka rekodi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wengine wanajaribu hivi, wanajaribu hivi, lakini Chagamba kuna matukio. Umeona, unaona ya. Ndo kama Diamond. Diamond unaweza kukuta Chagamba show ya kawaida, si ndio? Lakini yeye yupo tayari ile show, yani Chagamba ubunifu wake kaonekana ile show kubwa tofauti walivyoichukulia kawaida.
Yaani akaikuza.
Akaikuza kwa sababu Chagamba unakuta hata kwenye stage yeye anahusika 90%. Bwana eka hivi, eka hivi, eka hivi. Sasa ule Chagamba ni ubunifu hali ya juu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa ndo tunakuja pale pale Ahmed Ally. Ushanielewa? Ndo unakuja pale pale Ahmed Ally. Na unakuta Diamond katika vitu kama hivyo Chagamba, unakuta hela anatoa mwenyewe mfukoni. Diamond show nyingi sana za hapa. Kwenye masteji mengine anaongeza mzigo anatoa mwenyewe mfukoni. Sijui unanielewa kwa sababu gani?
Ndio.
Anajua kabisa hiki kitu unachokifanya Kifanane hivi na mimi kitaniingizia hiki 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 hiki.
Nataka kifanane hivi.
Na kweli Diamond aliomba show ile ya Afcon ile iliyofanyika nchi mbili na hisi nchi moja kama Gabon, alafu kuna nchi moja kidogo familia watanikumbusha. Si ndio?
Diamond ile show aliambiwa ajigharamie kila kitu. Umeona, na Kafu alimpa masharti magumu, lakini baada ya ile show alipata mikataba mingapi? Alipata mikataba mingapi? Kutokana na nini? Na ubunifu na anaona kule.
Lakini
Ndio unakuja pale pale Ahmed Ally. Chagamba, mimi nakwambia ukweli, katika vitu tunatakiwa tuvilinde sasa hivi ni hivi.
viwili.
Namba 1 nembo ya Simba.
Ndio.
Namba 2 Ahmed Ally. Hao walobaki wote miayusho manyangunyangu tu.
Sawa, lakini Miraji, hebu tuzungumze.
Wanatuzingua.
Wale wamba mara papo wangevunja mle.
Sasa Chagamba hata akivunja hizi kuleta fujo. Umeona, kwa sababu wale wameenda kukutana na ndugu zao.
Ndugu zao kina nani?
Sisi wanyama. Sasa wanaletaje fujo sasa?
Kamari nyama.
Wao wanaletaje fujo? Umemwona pale mnyama kanguruma. Simba katika movement ya watu wengi ananguruma, lakini kila kiangalia hivyo anaona kumbe wanangu, kumbe ndugu zangu.
Yaani kwa wale alikuwa anaona Simba wenzake.
Hey! Kumbe wana, kumbe nimeletwa kwa wana. Sasa mbona mmenifinya? Wakanawaambia Ahmed Ally kimtindo, basi tufungulie basi tukakae jukwani.
Hiyo
Mimi nikamwambia kama nataka kukaa jukwani mkakae kwa viongozi kule.
wakakae na viongozi kwa sasa Miraji hiyo imemwagika hiyo.
Hatari!
Haya kawa ya watu. Miraji kwa wangeenda kukaa kule juu VIP.
Mimi nitaka kakae VIP kule. Alafu tuwaoneshe kana huyo na mwingine tumuoneshe kana huyo. Hapo ongee lugha moja.
Inakuwaje?
Hey! Hey, unajua kuna mtindo alikuwa anamstua Ahmed Ally. Kumbe tupo kwa wana. Tufungulieni basi.
Twende tukasalimie.
Tutafutieni nafasi ya kukaa. Mimi ningeambia sikilizeni wanangu. Unajua nyinyi ni wakubwa sana Na nyinyi tumekuwekeni hapa. Sasa kwa sababu tumekuwekeni hapa, kakaeni pale VIP pale.
Adhenu mkakae pale.
Alafu pale VIP tungewachagulia kana huyo, alafu kana huyo.
Mimi nishaje ungempa akae na nani?
Tukipiga kula alafu ungeona nyingi zipo wapi.
Kama kana yule pale. Miraji, ile tukio huenda likadumu kwa idadi ya miaka mingi sana mbele.
Yaani Chagamba lile tukio umeona lile?
Kwa sababu kwanza
Lile Chagamba lile tukio linaishi sasa hivi ndio linasimama namba 1. Umeona Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi. Umeona na akimfanyia wepesi Ahmed Ally. Mimi nakwambia Chagamba msimu ujao anavunja ile rekodi.
ndio tuombe tena. Ile ngumu Miraji.
Kweli Chagamba anavunja.
Miraji hiyo ngumu.
Chagamba anavunja yule mwamba. Yule mwamba? We Chagamba. Unajua uzuri yule mwamba Chagamba? Unajua Chagamba ogopa sana mtu ambaye anajigaramia kwenye starehe.
Mwenyewe.
Ushanielewa? Yaani ukimwona mtoto Chagamba kwenye starehe anajigaramia, alafu anapenda starehe.
Ndio.
Chagamba huyo mtu mheshimu afu muogope. Mheshimu alafu muogope, ndo Ahmed Ally.
Muogope.
Ahmed Ally bajeti Chagamba kufanya ubaya ubwela anatoa mwenyewe mfukoni mwake. Ile Chagamba kauza Prado wewe Chagamba ya milioni 60 kaenda kupeleka, kwa sababu milioni 40 kalipia, milioni 20 kuwasafirisha na ubaya ubwela.
Sawa sawa Miraji, sawa Miraji.
60 ile hela yake kapewa.
Sawa sawa.
Nani angeweza kutoa 60?
Sawa Miraji sasa.
Kwa wale viongozi wetu hela ipo benki.
Sawa Miraji sasa.
Acha kunizingua.
Asio hela, pesa ziko benki.
Sasa si ndio hela hiyo babu, ukisema pesa, ukisema mane, ukisema nini, wote mkwanja huo, unaacha kunivuruga.
Miraji. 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 Sawa Miraji, ile ndio Simba Day ulikuwa unaambia watu Bana Boy na Shakira ndio ile.
Bana Boy na Shakira wameomba uwanja mdogo, si ndio maana hata Mbosso tumemsimamisha. Tumeona tukimweka Mbosso pale na Alikiba litakuwa balaa. Uwanja mdogo, unajua Bana Boy na Shakira waliteremka hapa. Wewe shida yako ubishi.
Kweli.
Wakaenda kuangalia kona hapa kiwanja kitabastiki. Kwa hiyo tukaambia jamani tunafanyaje bwana, sisi tunakuombeni. Kiba peke yake anatosha. Kiba ndio maana hata Mbosso tukaambia bwana mshedede tulia.
Anatosha.
Wacha Gamba, si umeona burudani tumekuwekea 4 tu na burudani moja kipindi cha pili. Sio unaelewa, burudani ya kwanza umeona twanga pepeta.
Sawa Miraji.
Burudani ya pili mwanangu Chino ana maana anaenda juu afu anakuja juu.
Wale pia wamenifurahisha. Chino ameenda kunichagulia nyimbo za ajabu.
Wewe Chino ana maana hatari wewe.
Miraji, tukio lingine ambao
Sio unaelewa? Watatu King Kiba tumemaliza Chagamba. Yaani Chagamba unajua matukio ya Simba Chagamba. Yaani Chagamba kama unavolamba asali ya nyuki wadogo. Yaani ni tamu afu dawa.
sawa. Tukio lingine ambalo lilikufurahisha?
Tukio lingine ambalo limenifurahisha, la kwanza la mwanangu mwenyewe Cristiano Ronaldo na Messi, Ahmed Ally.
Lilikufurahisha. Ndio. Chinga. Ndio.
La pili mpangilio wa wasanii wachache, alafu wote wametoa burudani.
Ndio. Sawa.
Sio unaelewa Chagamba.
Lingine
Tukio la tatu naweza nikasema timu ambayo tuliochagua.
timu mliochagua.
Timu ambayo tuliochagua.
Mpinzani wako kimaanisha.
Maana umechagua timu mzuri, umeenda kutupa kweli mechi na mapungufu yetu tumeyaona. Shanaelewa, kuliko pale kuleta manyangunyangu kwenda kuleta maeboebo, unampiga mtu goli 5 goli 6 afu unaenda kujisifu. Alafu mwisho wa siku chuma inaanza, una matundu sehemu kibao, chuma inavuja. Kwa hiyo chuma kuja pale Police Kenya na Chagamba, umeona mziki wa Police Kenya.
Miraji.
Umeona?
Ndio.
Sasa Police Kenya msimu huu Chagamba kama watashindwa kufanya jambo lolote kubwa, Umeona kwenye ligi ya ndani viongozi wa Polisi Kenya wanatakiwa wajibike.
Imekuwaje?
Imekuwaje?
Timu unayo.
Maana yake wao wameshindwa kucheza pati yao ya nje ya uwanja. Wameshindwa kuiandaa timu, umeona, kugombania pointi tatu. Lakini ukija kuangalia wale wachezaji wao Chagamba, unaona kabisa kocha viungo anafanya kazi, benchi la ufundi kimbinu wanafanya kazi, kwa sababu Chagamba, angalia ile mechi ilivyokuwepo.
Wako fiziki,
Kipindi cha kwanza wanakupa mbinu hii, kipindi cha pili wanakupa mbinu hii. Umeona? Mwenyekiti Nyale, chairman, hilo chama kama lijachukua ubingwa wa ndani, mzee wangu una majibu mengi sana kuwapa mashabiki wa Kenya Polisi.
chairman, rais,
Maanake wao ndo watakuwa wamefeli, sio wachezaji.
wachezaji washaonyesha.
Viongozi wakipambana wakiwa na kauli nzuri kwa wachezaji, si ndio? Chagamba kila kitu kinawezekana.
Sawa.
Sasa wao wakigawanyika kwenye makundi mawili, wakiwa mbali wanaona washamaliza usajili mlikuwa mzuri, wachezaji wanatoa kitu kizuri, wakikaa mbali, Chagamba watakuwa na lawama kubwa sana na ile timu. Umeona Chagamba, ile haitakuwa na ubora ule.
Haitakuwa ina ubora ule. Miraji, kwenye kile ambacho tumekiona mechi ya kirafiki kati yenu pamoja na Kenya Police.
Ndio.
Turudi sasa kwenye uhalisia. Umeiona Simba ipi jana juzi? Kwenye madhaifu ni wapi na penye nguvu ni wapi?
Unajua Chagamba,
Yaani sehemu ambayo unaona kabisa kwamba kuna hatihati ya kurudi sokoni kabla hatujamzungumzia.
unajua Chagamba, mimi sibidi nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Unajua Chagamba, ukiuangalia ule mchezo wa juzi tulivyocheza kipindi cha kwanza na tulivyocheza kipindi cha pili, umeona eneo la kiungo la chini, Chagamba wamecheza wachezaji watatu tofauti tofauti.
Ndio. Tofauti tofauti kwa nyakati tofauti.
Chagamba pale tayari unatakiwa Chagamba, yaani ile alama kuuliza tayari Chagamba jibu ushalipata. Angalia alivyocheza Kevin Nash alivyoingia chini, sio unaelewa? Maangalia Yusuf Kagoma chini. Yaani ubunifu Chagamba wa kwenda kumuunganisha pale Gavi Chagamba, yaani ubunifu uko hakuna.
Gavi ndo nani?
Ibrahim Jabali wewe umemwona akapoteza pasi.
Ndio ashakuwa Gavi. Ila ndo Gavi.
Yule Gavi yule Chagamba yule anapiga kushoto anapiga kulia.
Sawa Namba 6 hao.
Yaani Chagamba mimi nakwambiaje, yule mwanamume anakosa hapa chini. Yaani Chagamba yule mwanamume Chagamba, yaani Chagamba mimi sikufichi Chagamba. Yaani zama Chagamba zingekuwa zinarudi, yule mimi namweka na Fraga.
Gerson Fraga.
Mimi namweka na Fraga yule. Umeona, kwa mafisango mbali, kwa mafisango mbali, kwa sababu hujamshuhudia Janja.
Sawa, ndo hauna.
Fraga umemshuhudia, mimi ningemweka na Fraga.
Uko mbali, turudi jana namba juzi namba 6 hiyo.
Sijui unanielewa Chagamba. Pale Chagamba pale kwenye namba 6 pale Chagamba, mimi sikufichi.
Shida.
Na Mtibwa atakupa, na Kagera atakupa, lakini angalia ile testa ya Kenya Polisi. Wale ni wachezaji tofauti na wachezaji wengi mataifa mbalimbali. Sijui unanielewa, na wale wachezaji ndio wanaenda kujitafuta kwenye grade A.
Ndio wanajitafuta wale.
Ndio? Hata mwenyewe mwenyekiti umemsikia jana anakubali.
Anakubali kwamba mimi timu sina. Ndio.
Ushanielewa, kutokana na mkwanja. Grade A hauwezi ukampata moja kwa moja, si ndio? Maana yake wale wanaenda kujitafuta kwenye grade A. Sasa Chagamba unapoenda kukutana na grade A, tushaoneshwa pale. Ushanielewa? Na kitu kingine Chagamba, ukija kuangalia timu yetu, Chagamba mimi siwezi kuikataa kauli yangu. Doumbia anaweza kweli Chagamba msimu mmoja akakupa goli 15. Maana yake unaweka CRDB, unaweza ukaweka na ligi.
Labda uchanganye na kirafiki Miraji.
Michezo yote. Yaani haya mashindano mawili, goli 15 anakupa. Lakini Chagamba tuangalie hizo goli 15 anakupa wakati gani? Anaweza kafunga goli 2 kipindi hiko Simba anaongoza goli 2. Sijui unanielewa?
Yaani sio za maamuzi.
Si ndio? Yaani yule ni mchezaji Chagamba anahitaji nafasi mzima, sio theluthi ya nafasi. Chagamba Simba sasa hivi ilivyo na malengo tuliokuwa nayo, tunahitaji mchezaji ambaye anahitaji theluthi ya nafasi. Yaani striker anahitaji theluthi ya nafasi. Si ndio?
Miraji, hivi kweli tuzungumze ule uhalisia, tuzungumze ule uhalisia. Msimu uliopita wote mlikuwa mnalalamika mnataka striker, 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 mnahitaji mtu wa kufanya maamuzi.
Unajua
Miraji, tukubaliane yule ndo striker mliopewa.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi narudi pale pale.
Au
Chagamba vitu vya kulinda Simba ni viwili, nembo ya Simba na Ahmed Ally. Chagamba waliokuwa wengine wanazingua Chagamba. Maisha ya sasa au mpira sasa hautakiwi kusema Chagamba mimi nina hela ipo benki.
inafaa nini huko?
Hela inatakiwa iwe mkononi. Wewe maisha sasa hela ipo benki.
Uwekezaji wa mpira.
Kwani tujiulize mimi na wewe miaka yote mimi na wewe tunamjua Mohamed Dewji hela anaweka wapi?
Benki.
Benki. Kwa hiyo sisi usajili yote tunaofanya hela inatoka wapi?
Benki.
Sasa kwa nini sasa hivi atuambie hela ipo benki kama ipo mkononi?
Unamaanisha nini?
Chagamba anatudanganya tu, vitu vyote alivyoongea pale Samjo, hamna hata mmoja original pale.
Yaani Samjo pale iko wapi?
Samjo, Chagamba wewe karudia tena kauli yake pale. Timu inahitaji Champions League.
Ile ya Doumbia.
Timu inahitaji Champions League katika miaka yote 10 wewe unaiongoza timu, hakuna hata msimu mmoja uliomsajili mchezaji bilioni 3.
Hata mmoja.
Hata mmoja katika miaka yote. Miaka yote Simba ya ubaya ubwela, umeona Simba ni noma, hakuna hata msimu mmoja tulomsajili mchezaji bilioni 3. Hakuna hata msimu mmoja tulomlipa mchezaji mshahara milioni 70. Alafu wewe unataka Champions League.
Hata kafu wenyewe wakikupa wao chama chenyewe sikifutwe kile. Hao wadhamini wenyewe wataona vipi?
Yaani kama
Yaani mnaipa timu Champions League usajili wako bilioni 3 kikosi kizima.
yaani ngoja Miraji, lakini sasa Miraji mimi ndio nimeuliza yule Doumbia ndio mnaenda naye Champions League?
Wewe kakwambia nani? Chagamba mimi, yaani utafanyaje sasa?
Ndio mnaenda naye
Utafanyaje sasa? Wewe utafanyaje?
Victor yule.
Tunaenda na yule, tunaenda na Selemani Mwalimu.
Wacha wewe.
Mwangosi anatolewa kwa mkopo, utafanyaje sasa? Yule mchezaji Chagamba atakupa goli 15, lakini hawezi kukupa goli la maamuzi, hakupi yule.
Miraji yule mbona kama
Chagamba, Simba inahitaji seka. Yaani Chagamba theluthi ya nafasi amalize mechi. Lakini Chagamba ukimwona Doumbia anahitaji Chagamba, yani kitu kilichokuwa kizima, yani 100%.
anataka penalty.
Yaani kama penati au ule mpira Chagamba tena ndo kabaki peke yake. Hizo goli Simba utapata, lakini kwenye Champions League huwezi kupata hizo nafasi. Wewe unaenda kukutana na National Ahly, angalia goli alofunga Luis Jose Miquissone, anaweza akakupa Doumbia.
Yule.
Goli alofunga Meddie Kagere anaweza akakupa Doumbia.
Yule.
Mechi na Mkana imenuna, Doumbia anaweza akakupa kitu. Mnacheza pungufu ujue, mmeenda kucheza 10 ujue.
Hata hizo 15 hapana.
Yaani sasa hivi Chagamba, Simba inatakiwa icheze kwa mifumo ya cross ili kumwangalia Doumbia. Sasa wewe mtu kama Libasi umwambie apige cross, si unamtukana yule. Mtu kama Mpanzu, mtu kama Anicet, wale cross zao fupi fupi.
Unamuonea.
Wachekechi waingie, kama wakikosa kevu ndo wapige cross. Sasa Doumbia anataka kila sehemu kikao upige cross. Na iko kichwa chenyewe anaweza akakupa na asikupe.
Au akakurudisha mpira ulikotoka.
Ile ni hatari. Wewe Chagamba, haiwezekani unasema na bilioni 30 alafu sisi tunapata tabu.
Bilioni 30 ipi tena hiyo?
Sikasema bosi kuna bilioni 30.
Ah, hivi anasema kuna bilioni 30.
Sasa katika bilioni 30 si utoe hata bilioni 5 unaenda kachukua mabululu tuwekee hapo tupate burudani tu. Fumba macho hata mwaka mmoja tu. Yaani Chagamba inakuwa, yaani hao Chagamba vipi hawa?
Wamefanya nini Miraji? Kwani ile speech ya mkubwa imekukera?
Yaani Chagamba
Ile speech.
sio sehemu yake ile, wanatuletea watu eta mambo ya mabishano yale.
Mabishano yapi tena?
Wewe hujaona baada ya mechi kuisha kuna watu wanakwambia kwa nini mwenyekiti hajapewa maiki? Angalia watu wanasema mwenyekiti kwa nini hajapewa maiki? Si ndio Chagamba? Hao hao watu ndani ya miaka 4 au 3 mfululizo Chagamba ndio walikuwa wanamtetea mwenyekiti wa bodi. Bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yule aliondoka.
Aliondoka Chagamba, sisi tunapigwa goli 5 na wale wale walikuwa wanamtetea, wale ndio wameenda kuuza mechi pale. Mageto wameka wazi na wamechukua posho. Wale wale wanaomtetea. Sasa hivi unajiuliza nini unavyoona wanavyomtetea mwenyekiti upande wa wanachama? Unagundua nini?
Kwa hapo panamaanisha nini?
Wana maslahi nao tofauti na maslahi ya Simba.
Sasa Miraji mimi ndo wao, lakini mbona nionea?
Tofauti na maslahi ya Simba. Wale Chagamba walikuwa wanapiga kelele pale, kwa nini mwenyekiti hakupewa maiki? Si ndio?
Na yeye azungumze.
Chagamba wale ndio walikuwa wanamtetea mwenyekiti wa bodi. Sisi tunapigwa goli 5 tunafungwa mara 6 na Yanga.
Aliondoka. Lakini Miraji.
Wao Chagamba ndio walikuwa wanamtetea. Sasa hivi jiulize, kwa nini wanamtetea mwenyekiti upande wa wanachama? Wao unagundua nini hapo? Unagundua nini? Alafu wafuatilie sasa maisha yao.
Yamekuwaje maisha yao?
Maisha yao si ndio haya manyangunyangu, mechi kama zile ziwepo, achukue mzigo maisha yaende. Kwa sababu wanajua wale wajanja wenzao, tofauti na furaha zetu Chagamba.
Kwa Miraji, ngoja kitu kimoja, ngoja.
Wale wote wanazingua wale. Mimi nakwambia hatuna bosi wa mpira.
Pale wali
Nisikilize mimi ninachokwambia. Hatuna bosi wa mpira Chagamba.
Bilionea yule.
Bosi wa mpira haiwezekani unasema unataka nusu finali au finali ya Champions League, unaenda kumiliki mchezaji kama Doumbia. Sio kweli Chagamba.
Hapa nakubaliana na wewe Miraji. Hapa mimi naanza kukubaliana na wewe kwamba huwezi ukawa unataka nusu finali alafu unamiliki Victor. Victor yule Victor.
Sio kweli, timu haina namba 6 ile. Timu haina namba 6. Wewe Mahema toka anza kumjua anakasha kucheza namba 6.
Hajawahi.
Chagamba, mtu wote umri unavyoenda anatolewa nyuma anapelekwa mbele, sio kutolewa mbele kurudishwa nyuma.
Sio kutoka mbele kurudishwa nyuma.
Nyuma kuna pressure sana. Wewe Mahema unamleta namba 6, hiyo si hatari Chagamba hiyo?
Kubwa, kubwa. Alafu akupe nini sasa? Anakupa nini kule kwenye namba 6?
Yaani wanatuzingua kweli mshikaji wangu yani.
Sasa Miraji.
Yaani unataka Champions League hauna mchezaji hata bilioni 2.
Kwa Miraji, mrudi tena sokoni au inakuwaje?
Chagamba, timu inahitaji wachezaji wawili tu ile pale ile. Timu inahitaji namba 9 ambaye Chagamba yani nusu nafasi anakupa kitu.
Goli.
Doumbia yule pale atakupa goli 15, lakini kwenye mechi gani? Kwani Selemani Mwalimu hakufunga goli 10?
Alifunga.
Kafunga kwenye mechi gani? Simba anaongoza goli 2, Selemani Mwalimu anafunga.
Anaongeza moja.
Simba anaongoza goli 1, Selemani Mwalimu anafunga. Sasa Chagamba hizo goli unahesabia?
Ndio. Sasa Miraji.
Kuna kipindi mechi imenuna.
Inakutaka wewe kama striker.
Inakutaka wewe kama wewe.
Maliza mechi.
Maliza mechi. Ayo Chagamba ndo kina Emmanuel Okwi mpaka leo tunawaimba. Wakina Meddie Kagere, wakina John Bocco, mechi imenuna Chagamba wanamaliza mechi. Haya Chagamba, Doumbia anahitaji nafasi mzima, sio nusu.
Yaani kama penalty umwekee.
Yaani mimi kitu kinachoniuzi bora tusemaje huyu Doumbia ligi ya ndani mimi ningemuelewa na makofi ningepiga.
Lakini ndo mnaondoka naye mazima.
Mazima yule. Timu haina namba 6. Chagamba tunacheza na Kenya Polisi, wamebadilishwa na mume watatu. Yusuf Kagoma mechi imemshinda.
Sasa ile si mabadiliko ya vipindi.
Kevin Nasho mechi imemshinda. Mabadiliko ya kipindi wapi wakati mkati palikuwa Maebo, acha kutuzingua na
Yaani kwa sababu ilikuwa lazima mfanye rotation ya kikosi chote.
Acha Maebo. Chagamba unapocheza na mchezaji kama Gavi. Umeona Chagamba yule ni mchezaji ambaye Ibrahim Jaba Gavi.
Ibrahim Jaba huyo.
Yule ni mchezaji Chagamba anahitaji utulivu kwenye upande wa kukaba.
Ndio.
Yaani umfanyie shughuli zote.
Ndio.
Sasa mwangalie Yusuf Kagoma. Mwangalie Kevin Nasho. Yaani kuna kipindi mimi mpaka nganajiuliza huyu Kevin Nasho kweli mazoezi anafanya? Anakimbia na hema.
Hii
kaingia sabu huyo.
Ana hema.
Lete kamera pale. Umekasirika.
Kama kweli umekasirika,
Lete kamera pale. Nenda yule mwanamume kwa anacheza Stade Malien yule. Weka pale mbele. Mimi nakwambia Chagamba kuna mtu angepigwa 9 pale.
Na sasa apigwe 9.
Yoyote ataikuja pale unyamani. Yaani Chagamba pale kati una Gavi, hapa chini una Kamara.
We.
Winga una Libasa, winga una Maselala.
We.
We pale una Chama afu mbele una Mabululu. We Chagamba wewe. Au yule Shashamani angekopo pale mbele. Chagamba watu wangepigwa 9 mimi nakwambia.
Sasa Miraji tayari Shashamani ni wa mwenzako.
Wewe umemwona yule Shashamani yule? Si umeiona ile
Nafasi imetengenezwa. Ameforce.
Yaani Shashamani jana Shashamani jana.
nishakosa goli. Hapa inabakia penalti.
Ya, umeona akili hiyo?
Nishakosa goli.
Umeona?
Naacha penalti.
Shashamani jana Chagamba logo nafasi kaenda Yanga kuwapa faida.
Katengeneza penalti.
Sasa jiulize mbele una Shashamani pale. Alafu chini una Chama, winga una Libasa, winga una Maselala.
Winga Libase.
Alafu hapa juu hapa una Gavi, alafu hapa chini una Kamara.
We.
Chagamba kuna mtu angepigwa 9. Yaani tarehe 12 hata mechi wasingehitaji. Haki ni lai, mimi nakwambia ungesema Zanzibar mbali kama vipi ile kombe halina matu anze tu ligi.
Kama angesema Zanzibar kule mbali kule. Kule mbali.
Kwani angesema kombe lenyewe mbao.
Kwenye vile alivyoviongea Mo ya kwamba anahitaji kuwajengea uwanja, facility
Kasema mara ngapi bwana hivyo vitu bwana, acha kutuzingua bwana na wewe bwana.
Facility za Simba.
Kasema mara ngapi? Kasema mara ngapi? Hivyo Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja Chagamba. Wa kila siku unatuongopea afu kwenye matokeo tunapita njia ngumu. Wa Chagamba nani atakuelewa? Bora utuongopee kwenye matokeo tunapita njia rahisi. Kwani Yanga si wale pale wale? Si kila siku wanapigwa samjo, lakini kwenye matokeo Sasa ndio maana hata zile samjo zao Yanga hawaziweki kichwani, hawazifikirii.
wanapata. Sasa hivi
kwa sababu burudani ya kwanza mchezo wa mpira ni matokeo mazuri. Yanga kila siku wanapigwa samjo pale. So aliambiwa pale surprise kubwa. Namba ngapi?
Namba 6.
Hatua ya mwisho bora angemtambulisha hata mara moja kavaa jezi namba 6. Wangesema oh, mara moja kama chama kaingia kwenye.
Na sasa hivi Miraji mmehama kutoka Italy Juventus mnaenda Ujerumani sasa hivi.
Kufanya nini?
Si ndio mmeambiwa mnaingia ubia na ile timu.
Bwana sisi tumeenda mpaka Spain bwana wewe. Sisi tulikwenda mpaka Sevilla huko Spain umesahau wewe.
Iliishia wapi?
Unaniuliza mimi, si ungemuuliza Mo? Wewe kafu nini wewe?
Sasa hivi Ujerumani.
Wow, yani Chagamba pale mimi nimeona yani sikufichi nimeona utetezi tu. Yule alikuwa na mamlaka kaenda kutafuta kituo kimoja akapasua, yule kaona muda akakosa kaenda kutafuta Simba Day naye kaenda kupasua.
Pale pale wana Simba
wanaenda kulumbana. Ndio maana nikakwambia wale wote wanazingua usiwatetee wale. Wale watu usiwatetee.
Hakuna kukaa upande wake.
Usikae kwa upande wa mtoto wote kafu wale. Wewe nikuulize kitu kimoja. Tamasha kama lile pale kubwa. Si ndio? Si ndio tamasha mdhamini atakiwa apate shafu.
Ndio.
Mwenyekiti avai jezi unagundua nini? Jezi zimeisha.
Yaani kwamba
Chagamba yule ndio kioo.
Ndio.
Yule ndo mdhamini. Mwenyekiti ndo mdhamini.
Ndio.
Mikataba analetwa yeye.
Ndio.
Hatua mwisho yeye Chagamba kaenda kuchukua manga yake ya buku 5 anakuja Benjamin Mkapa. Wewe si miayusha hiyo? Wanagundua nini? Alafu mara moja anaambiwa nunue jezi. Nunua jezi, usivae feki. Wao hawavai.
Sawa Miraji.
Chagamba yani ndo matamai, unajua ile ule ndo mtoko, ule ndo siku ya kuvunja kabati. Angalia mashabiki walivyonunua jezi. Angalia Chagamba tulivyopendeza. Lakini Chagamba hao wanaotoa hamasa katika siku ya mtoko hawavai jezi. Wanagundua nini? Wanagundua nini?
Kwamba
haya sawa, mimi sitaki kuvaa hapa mbele, labda kuna miayusho na mimi labda swala 5. Sasa kama mara moja na ikafika njoi, wewe unashindwa kuweka Simba. Kwani Alikiba kaeka nini hapa?
Simba.
Na yeye yeye ndio yeye ndio Simba mwenyewe, ndio mwenyekiti.
nani Simba tena.
Sasa kama Alikiba anayo mbele imeandikwa Simba, yeye anakosaje?
Kwamba
kwa sababu kuna mmoja mimi nishaye kukutana naye wa bodi ambaye aliotoka, tukamuuliza siku moja, mbona wewe uvaagi hapa? Kwa sababu 1 2 3. Sasa kama 1 2 3 Alikiba anawezaje?
Kwamba toa weka na wewe hata jina lako basi.
Kwa sababu Chagamba wale ndio wanatuambia sisi tusinunue feki. Tununue jezi. Sasa haya wao wale ndio kioo. Tena wale walitakiwa lile tamasha mpaka linaisha. Chagamba kila kipindi wavae jezi zote tatu.
Na wao waende
kipindi anaingia ana blue, kipindi cha kwanza ana nyekundu, kipindi cha pili anamaliza na nyeupe. Kuonesha Kama wao sisi wanavyotuambia wao ndio wapo mstari wa mbele.
Sawa Miraji. Kwa hiyo ile ndio timu ambayo mnaenda nayo sasa kwenye michuano hiyo.
Kwa ligi ya ndani mimi sipingi. Kwa ligi ya ndani hata sipingi.
Ila wewe hujakubaliana nao bado.
Cha kwanza sitaki kukubaliana na kauli za bosi.
Sawa.
Umeona hatuna bosi wa mpira, alipotutoa mpaka alipotufikisha panatosha. Panatosha Chagamba. Wewe uwezekani kila siku na malengo ya Champions League hatujai kumiliki hata mchezaji mmoja bilioni 3 au bilioni 2. Faisali huyo hapo huyo. Sikia siku sasa Faisali tunamsajili sisi Simba na Yanga, hata mwisho ipo Azam.
Pesa ziko benki.
Tunasubiria wewe free ndio tuende tukauane.
Na akiwa free yule akiwa free.
Nakwambia free haja watu watauana. Haki ya Mungu nakwambia kuna watu maji ya Zanzibar watu yavuka.
Wanatembea.
Nakwambia kweli. Wanasubiri free ndio mabosi akaoneshe msuli. Chukua mashine weka. Chagamba timu haina shida namba 10 ile. Yaani mimi sikuficha hata kama tunamkosa Faisali, timu haina shida. Umeona? Hata kama unamkosa Stephane Aziz Ki, timu haina shida. Simba sisi tuna shida sehemu mbili. Kweli mimi nakwambia Chagamba, mchezaji mzuri Chagamba anahitaji vitu viwili tu.
Cha kwanza
Anahitaji nafasi, cha pili mpe mpira basi.
yaani anahitaji nafasi, cha pili mpe mpira.
Cha pili mpe mpira basi. Si yule pale Gavi Jaba. Si umemwona mwanamume?
Ndio Ibrahim Jabbar.
Hey, anamwambia Yusuf Kagoma upo mbali baba.
Njoo na mali huko juu.
Njoo, njoo.
Ndio.
Anacheza huku anafundisha. Ibrahim Jaba huyo mwite Gavi. Anapiga kushoto anapiga kulia, afu anasogea juu.
Sema anakopeleka mpira sasa.
Kila akiangalia anamkuta Dumbi analikimbia boksi. Kazi pale.
Anakwenda sasa kupeleka mali.
Shida ya Dumbi ateteki. Kila ukitaka kumtetea yeye Chagamba wa Basi tukikutetea basi na wewe basi na yeye jibebe hata kidogo.
Hawa hajui Kiswahili. Kuna mali moja Miraji ilipigwa cross akairudisha ilikotoka.
Rafiki yangu akaenda mimi Jaba kalinondo Mwamnyeto anaokoa. Azingua Chagamba.
Miraji, tumalize sasa, tuhamie sasa kwenye Yanga Day. Kwanza kuna tukio umeliacha huko Simba Day.
Yuko wapi? Mimi katika tukio limeniuzi ile speech ya bosi kule mwisho.
Kuna tukio umeliacha. Nimekwaza hiyo.
Sana. Sisi hatupendi uongo bwana.
Kwanza nilikuwa umeganda hivi.
Sisi mambo ya Sevilla na sisi wapi na wapi? Wakina Julio sio wapo hao. Wakina Mgunda sio wapo. Wape maisha akatafute vipaji. Wape maisha, mwite Julio bwana, sikiliza. Ule mzigo kwenda kumpa mtu Sevilla anakupa wewe. Kwa sababu akina Julio, akina Juma Mgunda, tabia zote za hapa ndani kwetu wanazijua.
Wanazijua.
Na vipaji vya mikoa yote hapa kwetu wanavijua. Wape mzigo, wape maisha. Mbona si hao wakina John Bocco, wakina Madaraka Selemani, si hao hapo, wakina Emmanuel Okwi washasafu mpira. Si ndio? Wakina Meddie Kagere. Unda timu yako ya watu 10 wazao wa Simba, wameipigania Simba, wanajua vipaji, wanajua staili ya Simba, wanajua kacha ya Simba.
Waambie katafutieni
Wape maisha, wape maisha. Asiyekuwa na gari mpe gari kubwa. Asiyekuwa na nyumba mjengee nyumba mbili, moja mshahara mkubwa, tulia, nitafutie Emmanuel Okwi mwingine.
mwingine mpya.
Nitafutie Haruna Moshi Bobani mwingine. Sasa Chagamba, shida ipo wapi? Unataka kutuongea mambo ya Sevilla afu tuambie wamenyimwa visa, ndio maana wajaja.
Alafu kuna uwanja.
Au sio mambo ya kuku hayo? Kila siku utanyonya kesho alafu anakuwa tu.
Unajengea uwanja. Na
Hayo mambo ya uwanja yameanza lini bwana Chagamba bwana? Si ndio mambo tunasema sisi hatuhitaji uongo. Mimi kwanza sitaki uje uwanja kwanza. Usitaki kunizingua.
wataka nini?
Nataka pale kama pale mbele niekee mwanamume mwingine. Alafu baadaye ndio niletee mambo ya uwanja.
Taki uwanja.
Hivyo Chagamba nikuulize kitu kimoja Chagamba. Mimi nikuulize swali dogo tu Chagamba. Hivyo Chagamba, timu hiyo inapata matokeo mfululizo. Champions League unacheza nusu finali. Sisi mashabiki hatuna uwezo wa kujenga uwanja.
Yani mshapewa morali kumaanisha.
Yaani kama tumefika hatua sasa hivi kwenye 100,000 hakuna kutemea mate. Kwenye 20,000 hakuna kutemea mate.
Mmejazana vile.
Chagamba timu inakupa matokeo. Yanga anakufa nje ndani pira mwingi kama anafanya maajabu yote pale. Alafu tuambie jamani kesho Bunju tunataka tuanze uwanja, tunapitisha kibubu uwanjani unapata bei gani?
Pesa nyingi
Kama vile Chagamba upo masjidi yani huku tunataka tununue maiki mbovu. Share anatoa mada inapitishwa kofia chango pale.
Wacha.
Tusingepata.
Mngeipata
Tengeneza timu, watu wapo kwenye huzuni. Kila siku wanalumbana tu. Huyu kaongea hiki, huyu kajibu hiki. Huyu kaongea hiki, huyu kajibu hiki. Sisi tunataka mipasho kwenye sherehe yetu. Acha kutuzingua. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umemwona Katumbi?
Ndio.
Mimi nitarudia sana kuhusu Katumbi kwa sababu wapo jirani zetu. Na Katumbi ndo kaenda kutuonesha inawezekana. Katumbi Chagamba kaenda kushindana na Waarabu. Kuna kiumbe anaitwa Butika.
Ndio.
Yaani huyo Arsenal anagonga hodi, anaambia Arsenal, wewe nyinyi hamna hela kunilipa. Katumbi anampelekea ujumbe wa Butika, saini pesa unaotaka wewe, njoo Mazembe. Katumbi huyo Chagamba. Huyo Katumbi mputo anakwenda Arsenal anamwambia wewe tulia hapa Mazembe. Yaani Chagamba kweli kwa malengo ya Simba kweli Chagamba unatuletea mchezaji Chagamba kwenye goli 4 anaenda kufunga 2 za juu.
Za nyongeza.
Za nyongeza.
Hey. Miraji.
Mchezaji kawa Uhuru Shashamani hivyo Shashamani anavyocheza hapa. Haya Shashamani na Dumbi ya nani mzee?
Mzee Shasha.
Tuchukua tu zile mechi mbili tu. Simba Day na siku ya Mwananchi. Twende kwa Shashamani, twende kwa Doumbia. Nani kacheza kizee?
Ila Doumbia yule hapana, yule kumtetea mtihani.
Leo hii Chagamba haya, leo hii unaikuwa Messi, si ndio? Alafu kuna kwa ya Milama, wewe unaondoka na nani?
Mimi naondoka na Messi.
Sasa kwa sababu gani unaondoka Messi? Kibiashara ipo vizuri, kwenye maamuzi ipo vizuri. Ndio Shashamani. Yaani mimi sikufichi Chagamba, umeona ule mziki wa Simba ule? Yaani Chagamba, mziki wa Simba Mwenyezi Mungu angetufanya wepesi, tungekuwa na mabosi wa hasira. Mabosi ambao Chagamba anasema kweli mwaka huu tumekamia. Chagamba pale unadondosha Kamara namba 9, unadondosha Shashamani. Una Chama, una Maselala, una Libasse. Chagamba haki lillahi nakwambia, Chagamba mechi ya ngao ungefutwa. Kwa nchi hii ninavyoijua, mechi ya ngao ingefutwa.
Ingefutwa.
Tungeambiwa ligi ishachelewa.
Inabidi mwanze mechi ya kwanza ya ligi.
Ligi ishachelewa. Kwa sababu hivyo wewe nikuulize, we una Chama una Shashamani. Alafu angalia spidi alikuwa na Libasse, spidi alikuwa na Maselala na spidi alikuwa na Shashamani. Wacha Chagamba ungeitamani ngao wewe. Kama wewe na viashiria vyako ungetamani ngao wewe.
Ah, mtihani. Ligi imechelewa.
Ligi imechelewa, tuanze ligi. Ngao hakuna. Kwani mara ngapi hapa matuzo hakuna? Wewe unajua kwa sababu gani matuzo hakuna?
Ishafutwa vipi?
Kwani hawana hela ya kutoa?
Wewe.
Shida matuzo, watu mizani kubalance wanashindwa. Ndio maana matuzo sasa hivi hakuna, na hata ngao ingefutwa.
Kwa hiyo ngao ingefutwa.
Ingefutwa. Chini una kama akakasirika.
Sawa Miraji, Miraji.
Chagamba, alafu unamjua yule mwanamume Chagamba juu anaenda chini anaenda. Alafu Janki Chagamba, alafu anamwambia hapa, alafu pale kati una Ibrahim Jaba Gavi. Yaani Chagamba Ibrahim Jaba.
Jaba huyo. Ibrahim Jaba. Jana wananchi nao walimalizia siku yao kwa kichapo vile vile. Nyie mlichapika juzi, wao wakachapika jana. Lakini nilichokiona tofauti, bora nyie mlicheza na Kenya Police ambao walikuwa wanaondoka direct. Yanga walikuwa wanapiga dalizi, wanapigwa kanzu tobo afu ndo wanafungwa. Tofauti na nyie. Yaani kwanza walikuwa wanaletewa mpira ladha. Wale Wakongomani bwana, katika kitu nilichogundua, anaelewa Kiswahili ni huyu Ikangalombo, na kuwatafasiria wenzake kwamba ni ya kirafiki. Wale kwa wanajua mechi ya kufuzu. Wamemchapa mtu pale, wanalaumiana. Kile cha wiki ya mwananchi Miraji.
Chagamba, kwa sajili zetu hizi za Simba na Yanga, mwakani hutokuta tena ile.
Tuwezi tukalitamani.
Mwakani utasikia JKU. Kwani nakwambia.
Zanzibar.
Nakwambia.
Utasikia timu zote zimekataa.
Mwakani JKU au Mlandege pale.
Utasikia timu zimekataa kuja.
Simba na Mlandege, Yanga na JKU.
Wacha.
Wengine wamekataa kuja pre-season imewabana.
Watu wako busy na pre-season.
Na kutokana sisi Simba Day kama sikukuu, hata ukivaa ebo ebo umependeza, sisi tunaona poa.
Miraji jana
Kukimbia kitu kama kile Chagamba pale ndio tumeenda kuonesha, kwa sababu Chagamba ukiangalia Police Kenya, Chagamba sio ile quality grade 1 ya Champions League.
Ndio.
Ukiangalia hata wale wanamume, Chagamba ligi ya Kongo haishagi. Yaani ukisikia ligi ya Kongo mtu bingwa, wala Chagamba usishangae na wala usibabaike. Yaani usibabaike wala usishangae. Ligi ya Kongo haishagi. Wana miaka mingi ligi ya Kongo haishi. Anaongoza pointi ya michezo 8, wewe ndio bingwa. Wewe unaofuata mtu wa pili.
Jana hiyo.
Wao Chagamba iko Chagamba yaani kisikutisha kabisa kusikia msimu ulioisha yule bingwa, angalia ubingwa wake kacheza michezo mingapi? Uliza kacheza michezo mingapi?
Wenzake amekubali.
Usibabaike.
Yaani kama basket.
Mimi nikuulize kitu kimoja. Wewe unataka kuniambia Chagamba toka aondoke Mazembe, si ndio? Toka Ngreba toka aondoke. Yaani timu gani ya Kongo imeifanya vizuri kuipita Simba na Yanga kwenye mashindano ya Champions League au shirikisho?
Haipo, haipo.
Unagundua nini? Maana yake Chagamba sisi tumezidiwa kwa sababu sisi tuna mayeboyebo, tuna level ya wale.
Maana yake
Yaani wale wametufunga kwa sababu tuna level nao wale.
Ndio.
Kwani mimi nakwambia ukweli Chagamba, toka ondoke Mazembe kwenye ulimwengu wa mpira. Umeona, kwa sababu sasa hivi Chagamba ukifunga Mazembe unajua hujaifunga Mazembe. Wewe umefunga kopi ya Mazembe.
Umefunga Mazembe wachoka.
Wewe unamfunga Mazembe, Katumbi haipo uwanjani. Wewe umemfunga Mazembe wewe.
Lakini Miraji jana yani sio alifungwa, ile ilikuwa
Chagamba sio wale, hata sisi tulivyocheza na Polisi Kenya tumeenda kuoneshwa, hatujanyanyasika.
Nyie mjanyanyasika.
Kati kipindi cha kwanza Chagamba hakuna nafasi ya wazi.
Kuna mtu aliambia
Sasa Chagamba Kenya Polisi ndio wamekuonesha vile. Ndio maana unakumbuka mechi na National Ahly. Dakika 5 goli watu wakafunga basi. Tumecheza dakika 91 kwa sababu dakika za mwisho zilionyeshwa dakika 6. 91 tunatatalika kama mabisi. Hatuwezi kufungua ngome. Hakuna on target. Sasa haya kama Kenya Polisi vile unaenda kukutana huko Chagamba huko na Esperance ya Tunisia wamekasirika. Inakuwaje?
Kote huko mbali
Inakuwaje Chagamba haya? Si unacheza nusu wewe? Kwa sababu Doumbia ataenda kuwa beki namba 4 tena pale.
Sawa, lakini Miraji Wanarudi wote nyuma.
Sasa.
Miraji, turudi kwenye matukio ambayo yamekufurahisha Yanga Day.
Matukio?
Yalokufurahisha la kwanza Yanga kufungwa bila shaka.
Chagamba unajua sikufichi bwana, wala Chagamba kufungwa kwa Simba na Yanga kwenye matamasha kama yale ni kawaida. Kwani wewe Chagamba, Simba na Yanga hawajawahi kufungwa kwenye matamasha kama yale?
Umefurahi Yanga kufungwa?
Hakuna. Hakuna. Unajua Chagamba unaweza ukafungwa, lakini kuna kitu umekipata.
Ndio.
Sisi tumefungwa, tumeenda kuoneshwa.
Panapovuja wapi?
Mna shida namba 6, mna shida ya striker. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, Kevin Nasho, Yusuf Kagoma, Doumbia, si ndio? Ligi ya ndani watatupa. Sina hofu. Sio siku Doumbia ligi ya ndani anapiga tichiki mara moja, ulimkataa. Mimi ligi ya ndani sina shaka naye. Sina shaka naye. Yaani Yusuf Kagoma, Kevin Nasho, Doumbia ligi ya ndani, wala sina shaka nao.
Sasa Miraji, turudi kwenye tukio la jana.
Si unaelewa? Tunacheza mzunguko wa kwanza, tuna asilimia kubwa kupita. Mzunguko wa pili haya Tripoli.
Hawa hapa.
Unatakiwa unge group stage. Haya Tripoli hao.
Mbele unaweka zako Doumbia Afu Doumbia umeweka kule.
Fiston Kalala Mayele kakasirika.
Huko ameweka Mayele, umeweka Doumbia.
Oh, Chagamba una hatari kweli. Chagamba una hatari. Mimi nakwambia ukweli, ndio maana Chagamba juzi nikakwambia kama Shashamani ndio mchezaji msimu huu ndo kasajiliwa kwa gharama kubwa, mchezaji free agent, wewe umegundua nini? Si nilikuuliza juzi wewe?
Ndio.
Umeona ndio?
Watu wamemkataa.
Juzi kati hapa mimi niliongea, kuna watu walinitolea povu. Nikakwambia subiri tuwaone. Baada ya mechi kuisha Yanga kimetokea Watu wengine wanalia, watu wengine wanapost picha wanakwambia alikuwa kinyozi.
Kuna watu wanalia. Kuna watu wanalia.
Alikuwa kinyozi wapi?
Ngoja ngoja.
Si tulitukanwa?
Aliyekuwa kinyozi ni nani?
Mimi sitaki kwenda huko. Waulize wenye Yanga yao.
Nani alikuwa kinyozi?
Wamefika hatua mpaka kwa Mang'ombe. Kumbe jina la Mang'ombe sio gumu.
Wanajua
Jana walitaja vizuri tu. Mimi nilijua gumu, kumbe kwenye shida linatajwa, limetajwa vizuri. Alafu nashangaa limeongezeka la tatu la ukoo.
Tena na baba.
Kaona kumbe wanamjua huyu. Na wamempa tahadhari, hajaangalie.
Wamemwambia
Jana tu wametoa tahadhari, hajaangalie.
Kwani kosa yake ni nini?
Waulize wenye Yanga kwa sababu interview zipo wazi na watu wameziona.
Ndio.
Interview zipo wazi na watu wameziona. Kuna watu wamelia. Sasa tamasha tu sikukuu yako umelia. Chagamba ili jota mimi niliongea juzi.
Ndio.
Nimeongea juzi. Kama Shashamani kasajiliwa free agent. Si ndio? Ndio mchezaji tunaambiwa gharama, umegundua nini? Nikakupa hilo swali hilo.
Ndio.
Ukakimbia kimbia kwa sababu una viashiria fulani. Nikasema sawa tufunike kombe.
Wale wengine ni
Na wengine nikakwambia Chagamba, hawa wachezaji wanaokuja wengine kwa sababu hatujawaona tusiwasifie kama kuwaona.
Zile sajili za kubeti.
Haya, jana tu bonanza umeona. Jana tu bonanza umeona. Watu washaanza kuposti picha za saluni, watu jina la Mang'ombe washaanza kulitaja vizuri. Umeona kwamba kumbe sio gumu eh. Jana wamelitaja vizuri. Ng'aa imepigwa jana.
Miraji, matukio ambayo yamekufurahisha zaidi ni yapi?
Chagamba ni kopi tu. Unajua Chagamba, hakuna kitu kibaya kama mwenzako akianza kwenye ubora. Shasoma, wewe utafuata mule mule na kuna vingine vitakushinda. Umeona rekodi ya Ahmed Ally haijavunjwa. Shasoma ile ni kubwa sana. Ukiangalia
Ngoja, kwa nini mlitaka yani Ally Kamwe akavunja ile rekodi ya Nyie mnataka kumuua.
Inawezekana, inawezekana, ni ubunifu tu. Ni ubunifu tu, inawezekana.
Unaona rahisi yani.
Hapana. Chagamba ni ubunifu tu, inawezekana.
Kwange na tembo wawili.
Nisikilize, hiyo ni ubunifu na inawezekana. Ukitaka kuamini, angalia show za Chris Brown, angalia show alofanya Johannesburg kwenye uwanja FNB.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Ile show Chagamba alishai kufanyaga robo yake Marekani pale pale. Alafu akaenda kufanya nusu yake South Africa, alafu akaenda kufanya nusu na robo Uingereza. Chasoma, alafu akaenda kufanya kilo moja. Umeona? Akaenda kufanya kilo moja Ufaransa. Maana yake Chagamba ni ubunifu. Kwa hiyo hata Ally Kamwe kama angekuwa yupo tayari alikuwa na uwezo kufanya tukio kubwa. Tena yeye Chagamba ndo alitakiwa alipize kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza Ally Kamwe toka awe msemaji wa Yanga anaenda kupewa maiki kwenye tamasha kama lile.
Kwamba waite watambulishe wachezaji wake.
Kwa hiyo alitakiwa aje na ujazo mzito. Shasoma, sisi mara ya kwanza tunampa Ahmed Ally. Umeona? Tamasha kubwa la Simba Day.
Ndio.
Chagamba ana rekodi mzito. Yaani rekodi za Haji Manara zinamtisha, lakini akasema wanangu, mimi ni wakati wangu. Chagamba, angalia tamasha lilivyoisha. Umeona? Tunaona kabisa pengo la Manara kwenye Simba Day limezibika. Umeona? Na kila Simba Day Chagamba tunasema huyu mwamba alindwe. Kila Simba Day huyu mwamba alindwe kwa sababu Haji Manara rekodi yake kubwa ilikuwa ile aloingia na Diamond.
Alindwe.
Sasa ile rekodi kaenda kuiziba Mbosso.
Sawa, lakini mimi jana nimemsubiri jezi namba,
Sijui unaelewa? Lakini Chagamba hivyo vitu vingine vyote ni marudio. Shasoma wao wameweka wasanii wengi, sisi tumeweka wachache.
nimemsubiri namba 6.
Ni marudio tu, burudani ile ile. Umeona? Na kitu kingine ambacho naweza kusema kwamba wale wamenifurahisha, si ndio? Yaani hawajaweka maneno ya taarabu pale.
Maneno ya taarabu.
Yaani viongozi mmekuja siku ya mwananchi, tulieni juu. Basi kaeni huko juu, hivyo vitu vingine mkihitaji Tutaenda kuongea ofisini kwetu.
Kaeni huko huko. Ili tamasha hili.
Hili ni tamasha. Tusiwatoe watu kwenye mchezo, tusiwagawe watu. Pale mimi wamenifurahisha, ni viongozi wao wameenda kuweka kwenye standard ya ubora.
Hawana zile za kuongea
Hawana, lazima Sijui nipeni mic, hapana.
nipeni mic kidogo.
Yani mtu anaandaliwa mkeka utetezi. Mkeka utetezi. Wewe Chagamba, mimi sikufichi Chagamba. Chagamba, sehemu kokote Chagamba panapotakiwa pesa usiweke maneno.
Weka mzigo.
Weka mzigo. Simba sasa hivi inahitajika pesa.
Mezani huu hapa.
Toka sisi tunaanza kukujua wewe lako naika benki. Toka tunaanza kumjua Mohamed, toka tunaanza kumjua Mohamed Dewji anasoma anafanya nini, hela yake ipo benki.
Kwa ipo benki muda wote.
Leo hii unataka kuja kutuambia hela ipo benki. Sisi cha ajabu ni nini? Tuambie hela ipo mkononi. Sio mfuko wa shati hapa, mfuko wa shati mbali. Tuambie hela hii hapa ipo mkononi.
Kwani alimpelekea karatasi bosi nani?
Si utetezi?
Nani alimpelekea?
Wewe hujamuona mwanae pale alivaa kofia ya kijeshi? Si ndo mwanae yule? Yule ndo mwanae. Ukipiga piga kuhusu yule kesho yake tu. Tena kesho mbali ingia kwenye ukurasa wake analishusha hili.
Lote.
Hey! Mimi ndo maana Chagamba juzi nimekakwambia swala la usajili usimuingize Jairuti ingawa katupa sisi nafasi. Si ndio? Swala la usajili anahusika chairman, anahusika rais wa heshima Mohamed Dewji.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu huyu mwamba sisi tushaingia mikataba naye afanye vizuri kwenye swala la usajili jezi, faida ndo tutagawana. Sasa Chagamba kama jezi zinatoka leo na leo leo kuna kopi, faida anapata wapi?
Sasa Miraji wale hata wangemuita bosi wao azungumze jana ungesikia Yanga bingwa, shughuli imeisha. Hawanaga mambo mengi.
Mimi wamenifurahisha, hawajaleta maneno ya kanga.
Mambo karatasi.
Katawala Alikamwe kapiga piga pale mpira wake, kajaribu asilimia fulani kapata. Sawa, tamasha lao limekwenda vizuri kwenye upande wa burudani wa mpira tumeona. Tumeona Yanga wapi inavuja, tumeona Yanga hapa ivuji. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Duke Abuya. Mudathiri haya.
Ndio.
First 11 ya Yanga wanaanza kama kawaida.
Wanaanza.
Hiyo haina no doubt.
Du.
Na pale nyuma. Na pale nyuma kile chuma Chagamba inawezekana na uwezo, lakini wale watu waliokutana nao pale nyuma wale sio watu wazuri.
Wana uwezo zaidi. Malalamiko ni kwamba mbona namba 6 hatujamuona?
Sio vitu ninavyokuambia, kama Shashamani ndio mchezaji aliyosajiliwa free agent, ndio gharama kubwa. Si ndio? Ndio tunaambiwa bilioni 1.6 ndio gharama kubwa. Wewe utamweza Faisal Chagamba bilioni 5 mpaka 6? Mimi nakwambia Faisal sasa hivi Chagamba tunachosubiri awe free agent.
Mtembee kwa miguu.
Na tutauana kweli. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Sawa.
Lakini Chagamba umegundua. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba ukihitaji mimi ndio yani mimi Chagamba nampinga yule mtu anayosema usajili kamari. Yaani Chagamba ukimsikia mtoto anakwambia usajili kamari, Chagamba wewe sio mtu wa mpira, kaa naye mbali.
Shashamani yule pale yule. Tachi ya kwanza penalti.
Kaa naye mbali. Yaani Shashamani si yule pale yule.
Tachi ya kwanza penalti.
Wewe kwa pira la Simba linavyocheza ungekuwa na Shashamani. Chini una kama hapa. Nani angehitaji ngao? Lakini sasa hivi Yanga wanahitaji ngao, anajua Simba wanadumbia.
Ana madhara.
Yanga wanahitaji ngao, anajua Simba na Kevin Nasho.
Hivi Miraji, kweli ile Doumbia katikati ya Ibrahim Bacca na nani kweli? Ndio wanaenda kupita pale. Kwa Ibrahim Bacca.
Chagamba unaijua dabi? Dabi unaijua?
Kwamba
Sometimes unaweza kuona karuka yeye kumbe sio yeye. Wewe dabi kumbe hujui wewe. Dabi hujui? Kuna mechi moja sisi tumecheza dabi tulizidi wa Yanga hawakujua.
Mlizidi.
Tulikuwa 12.
Na nani?
Na Yanga.
Yaani ngoja 12 na nani?
Sisi tulikuwa 12, wachezaji 12.
11 na nani nyongeza?
Wewe bado hujacha. Na Yanga wakafa hiyo.
Wi.
Yeah. Na walipata tabu hiyo.
Kumbe mko 12.
Kumbe tupo 12.
Aya. Miraji aga mimi niondoke. Aga niondoke.
Sisi hatari. Kuna kitu alikisahau kukifunga. Sisi tukakichomoa. Wa 12. Ahe, akiwa kwao anakuwa njano. Akiwa kwetu anakuwa nyekundu. Wanamjua wao.
Hao wanamjua.
Sinakwambia, yani kwa mfano tunawashambulia. Yani anajiona Ibrahim Bacca yupo pale, yupo pale, yupo na Dickson Job.
Na Dickson Job. Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Kumbe sio Diki yule.
Striker.
Sasa mtu akisogea anamkuta yupo mtu kashapita. Hey! Tukiwa mimi sinakwambia, tukiwa sisi sasa tunashambuliwa, anaongezeka na kwa nyekundu. Anaanza unaona kama uso wa Chama. Unamwona mtu bwana anakimbia sana Chama. Rafiki Chama yule. Chama yupo pembeni huyo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.